Bwana na yeye ameenda mbali zaidi, yeye ameenda huko Marekani. Yes, ameonekana kutrend zaidi kwenye billboards za Marekani, yani yale mabango makubwa ya matangazo nchini Marekani. Platform ameonekana kule na ngoma yake ya Zoba imefanya vizuri sana na ndio imemfanya amefika kule. Sasa unajua watu maswali yamekuwa ni mengi, like Platform hela amepata wapi? Kwa sababu tunajua yale mabango lazima yalipiwe. Platform umepata wapi hiyo hela ya kulipia? Na umelipia kiasi gani? Na ilikuwaje kuwaje? Na je, kuna project ambayo inakuja ndio imesababisha mpaka Zoba imeonekana kwenye zile billboards ama imekuwaje? Au ni mashavu kutoka kwa Abby Chams? Kwa sababu pia Abby Chams alishawahi kuonekana kwenye billboards za Marekani. Kwa hiyo Zoba kumshirikisha Abby Chams pengine imeleta mashavu, amekupa hayo ma idea na nini? Ni aje Platform? Tuambie, na huo mtonyo pia ni nani ambaye ameutoa?
Kwanza zile billboard wameweka Audiomack, wametengeneza wao na ndo wameziweka kule, lakini sio kwamba wameweka tu, wameweka kwa sababu katika upande wa kustream audios, mara nyingi kwenye upande huo wa digital platform Marekani ndo nchi namba 1 kwa kustream muziki wangu kwenye upande wa audio, alafu nchi nyingine inayofuata ni UK nadhani. Kwa hiyo kutokana na hilo ndo ikawa pendekezo namba 1, billboard yangu au zangu ziwepo kwenye mji wa New York na sehemu nyingine nyingine pale Marekani. Hivyo ndio ilivyokuwa, lakini hii pia imekuja kutokana na namna ambavyo mimi na Audiomack tulikuwa ni partner, yani kwa sababu walivyoanzisha kampeni yao ya Keep the Beat Going ambayo sasa hivi nadhani wasanii wengi wanaifanya sana. Yani kama ushai kuingia Audiomack ukasikiliza wimbo, baada ya sekunde kadhaa ikaingia ads, hiyo inaitwa fulani na kukaribisha kusikiliza wimbo wangu. Kwa hiyo ads ya hiyo kampeni mimi ndo nilianza nayo kwa upande wa East Africa, mimi ndo nilikuwa msanii namba 1, yani wa kwanza kabisa kuianzisha hiyo kampeni, na kampeni ika grow up, ikawa kubwa, ikapokelewa kwa ukubwa, na mpaka sasa hivi ni wasanii wengi wanashiriki hiyo kampeni. Kwa hiyo na makubaliano ambayo ilikuwa ni wao pia kunipromote mimi zaidi, kupromote kazi zangu, lakini kubwa zaidi kuipromote Swahili Sound ambayo ni playlist yao ambayo inapatikana kwenye app yao ya Audiomack. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa ambacho kimeweza kufanikisha mimi kuweza kutengenezea zile billboard pale New York.
Spotlight.